Wafanyakazi hao wamesema wamefikia hatua hiyo baada ya kampuni hiyo kuingia mkataba na kampuni nyingine iitwayo Laba kwa madhumuni ya kuanza kuwalipa mishahara yao, kitendo walicholalamikia kuwa ni kutaka kuwanyima haki yao ya kuajiriwa, kwani kampuni hiyo itawasajili upya kama wafanyakazi wapya, huku mishahara yao ikishushwa kutoka 105,000 kiwango cha chini awali hadi 55,000 kwa sasa, huku muda wa kazi ukielezwa kuongezwa.
Sasa sisi tulichokuwa tunataka sisi haki zifanyike. Wale ambao wameletwa, wale watu ambao wameletwa, sisi hatuwahitaji kuhusika na malipo yetu. Kama wanatutaka sisi watu wafanyie kazi, watulipe tulivyokuwa tunalipwa ama zaidi, na masaa yale yale tulivyokuwa tunafanya kazi Strabag, sio tuongezee tena masaa na watupunguzie mshahara. Hicho ndio ambacho sisi hatukitaki.
Awali wafanyakazi hao walalamikia uongozi huo kwa kitendo cha kuwataka kubadilisha majina yao kila baada ya wiki 2 ili kuondoa rekodi zao za kufanya kazi kama vibarua kwa muda mrefu, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati ili waweze kupata haki zao.
Unajua hapa kero kubwa kwenye kampuni yetu section ambayo tunafanya sisi, kwamba leo ukiingia na jina hili, kesho natakiwa uingie na jina lingine, yani wiki ijayo, baada ya kila wiki kubadilisha jina, kwamba pasipo kubadilisha jina ni kwamba ukikuja upati kazi. Umenielewa? Sasa kitu ambacho kinachotusumbua kwamba yani yule mzee ambaye yuko anasimamia kazi yetu kila wiki anabadilisha watu.
ITV ilipotafuta uongozi wa kampuni hiyo kwa ufafanuzi zaidi, hali ikawa mbaya baada ya mmoja wa viongozi aliyejulikana kwa jina la Martin Shefa kushindwa kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari na hali ikawa hivi. Okay, and then can you tell us what is going on?
Can you please leave?
We leave.
What is to understand? Leave. You have no right to access here. Nobody gave you the permission. Please leave now.
Ni zaidi ya wafanyakazi 1,000 wa kampuni hii ya Strabag ya kutengeneza barabara waliokwama kuingia ndani baada ya wafanyakazi walioajiriwa kama vibarua kufunga geti kwa kushinikiza madai mbalimbali wanayodai katika kampuni hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.